Wakati mwingine ugonjwa wa presha ya kujirudia rudia ni pepo. Wengi tatizo hili linawakamata. Unakuta mapigo ya moyo yanaenda haraka. Unakuta ukipima presha yako haikai sawa. Unawaza ni nini? Kuna wakati haya ni mapepo kabisa. Lengo lake ni kuzua magonjwa ndani ya mwili wako. Lengo lake ni kukuharibia afya yako. Nikutie nguvu. Jambo la kwanza kiroho, dawa ya presha ni kuamini ya kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Haijalishi umepokea majibu gani, umepata taarifa gani na umesikia nini. Amini kwamba Mungu anakuwazia mema. Amini kwamba Mungu anakupenda. Amini kwamba Mungu ndio msaada wako wa karibu. Adui anatumia njia ya taarifa, anatumia njia ya vitu ambavyo vimekuzunguka ili vikuchanganye uweze kupokea mambo katika mshtuko, na baada ya hapo adui alete madhara au alete uharibifu kwa njia ya presha. Unanisikia? Umekuwa na presha inayokusumbua, na wakati mwingine unasema nina presha yangu na shida yangu. Ni kweli kabisa, lakini usikubali kukiri hali hiyo. Ondoa presha, ondoa mawazo, ondoa chochote ambacho kiko ndani ya moyo wako, alafu mwachie Mungu. Mungu anaweza kusaidia, Mungu anaweza kutetea. Usikubali ugonjwa huu ukatawala mwili wako. Usikubali hali hii ikakaa ndani yako. Mungu anaweza kuponya shida hiyo, na hilo ni pepo. Na kama pepo limekaa kwenye mwili wako, mwili wako ni hekalu la Mungu. Haitakiwi ugonjwa huu ukae ndani yako, na ukemea kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa unaamini, weka mkono kwenye kifua chako. Nataka nikuombee. Bwana Mungu, nakushukuru kwa nafasi hii ya maombi ambayo umetupa. Natamka uponyaji kuanzia wakati huu. Kila roho ya giza ambayo imekaa ndani yako, roho ya presha, ewe pepo, ninakuamuru kuanzia sasa, mtoke mtu huyu. Wewe ni roho ya shetani, wewe ni roho ya giza na umetumwa kuleta uharibifu. Haijalishi amekutuma nani, ninakulipua, ninakupiga, ninakuadhibu katika jina la Yesu. Toka wewe roho ya presha, toka ugonjwa wa presha, toka kwa jina la Yesu. Unayefanya moyo kwenda mbio, mapigo ya moyo kwenda mbio, unayebadilisha mwili huu, toka kwa jina la Yesu. Na kemea hiyo roho ya presha ikuachie kuanzia sasa. Wewe ni roho ya uharibifu, wewe ni roho ya mauti, toka. Hauna mamlaka juu ya mwili huu, na kuondoa kuanzia sasa, na kuondoa kuanzia sasa. Toka roho ya presha, toka pepo la presha, toka kwa jina la Yesu. Achia mwili huu, achia kwa jina la Yesu, achia moyo huo kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kila kinyume na kila taarifa mbaya, naenda kila kinyume na kila kazi ya shetani. Natamka uponyaji ndani yako. Kila kilichokuzonga, kinachokuumiza, na kichomoa. Toka, toeka, toeka, toeka kwa jina la Yesu. Achia mwili huu, ewe kazi ya shetani, ewe pepo la presha. Nani amekutuma? Nani amekutuma? Toka, chomoka, toeka, achia moyo huo, achia kifua hicho, achia mwili huu kwa jina la Yesu. Ninakataa roho ya presha ikuachie kuanzia sasa. Toka, wewe ni roho kamili aliyekutuma popote pale alipo. Nami natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Toeka kwa jina la Yesu. Toeka wewe pepo, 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 toeka wewe pepo. Ewe nguvu za giza, ninakuchomoa kwenye mwili huu. Achia kuanzia sasa na kutenganisha kuanzia sasa. Kaa sawa, ewe mapigo ya moyo, ewe pressure, uliye chini, uliye juu, kaa sawa, kaa sawa. Rudi kwenye nafasi yako, rudi na kuamuru, rudi na kuamuru, rudi na kuamuru. Toka kwa jina la Yesu. Roho ya uchungu, roho ya hofu, roho ya woga, toeka, toeka wewe pepo, toeka, mwache mtu huyu, ondoka. Roho ya taarifa mbaya, roho ya hofu, majibu yoyote ambayo umeambiwa na yafuta katika ulimwengu wa roho. Hakuna ubaya utakao kupata, hakuna kazi ya giza itakayofanikiwa kwako. Na achilia damu ya Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake Kristo tumekwisha kupona. Nami natamka uponyaji kwako, natamka amani kwako, natamka wepesi kwako. Pokea amani, pokea wepesi, pokea uzima, uwe mzima kuanzia sasa. Ewe roho ya pressure, ondoka kuanzia sasa, ondoka kuanzia sasa. Roho ya kujirudia rudia, toeka kuanzia sasa. Kuanzia leo na kufunga kwa kamba fupi, usimfuate tena mtu huyu. Haijalishi ni pressure ya kurithi, ya kutumiwa, ya kutupiwa. Toka, wewe ni pepo na kukataa. Mwachie mtu huyu, achia alipogusa hapo. Toeka kwa jina la Yesu. Natamka uzima uingie ndani yako. Pokea wepesi, pokea uzima, pokea amani, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki na akutendee mema. Wewe ni mshindi, usiogope. Mungu anakupenda.
Mungu anakuwazia mema. Haijalishi ni nini kilicho mbele yako na nini kimetokea. Mungu anakuwazia mema. Mungu anakupenda sana. Hautakufa bali utaishi ili wasimulie matendo makuu ya Mungu aliyoyatenda kwako. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ikiwa umebarikiwa na huduma hii, unatamani uende kupokea vipindi vingine na uvitoa kila siku, unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Mungu akubariki. Hongera kwa ushindi, uwe na wakati